Amani. Hata mtu katoka Ulaya hapa.
Tuendelee.
Mimi nikwambie hivi.
Unajua
Japokuwa mmenitenga, mmenitoa, mimi sijakaa kwenye mkeka, nimekaa kama mjukuu, ila mimi nimeridhika tu. Alafu kijana nataka ingilia mambo yangu. Mimi nishapiga mtu, mzee, mimi nikapoteza kabisa.
Umechelewa, tulia, tulia, umechelewa.
Oh.
Umechelewa.
Namna gani bwana, mtu ajifanya ametoka Ulaya anataka kunisema mimi?
Mchango.
Mzee,
Nitakupoteza. Toa kichwa.
nitazidi kuimarisha ulinzi kwenye nyumba yako.
Toa ukuta huko. Kichwa wewe.
Make Chetu inavyoendelea anaweza kufanyia fujo. Kwenye gari langu na bastola mbili, nitakuletea moja.
Asante, asante mkwe wangu, asante.
Make Chetu atakusumbua.
Halafu kingine mzee, kitu kingine mzee.
Asante, asante. Mjukuu wangu atatumia huyu, anajua. Ni mtundu sana huyu.
Nimelenga sana ndege mimi.
Huyu mbona na mashaka naye?
Yuko vizuri huyu.
Nimelenga
Huyu kijana
Huyu
ndege mimi.
shule ilikuwa inamsumbua.
alimkimbiza mwizi.
Shule inamsumbua sana huyu kijana.
Naomba tuende kwenye swala ambalo limetuita mzee wangu, maana tutapotea.
Nimelenga ndege na alikula
Naomba asikizwe mzee, tulia wewe bwana wewe.
Mjukuu wangu.
kunguru, alikula kunguru.
Mjukuu,
Sauti utafikiri speaker imepasuka bwana. Naomba uzungumze bwana.
tunaanza huyu
Naomba uzungumze.
Alikali sauti yangu nzuri toka.
anatoka huko sijui sitani ni wapi huko sitani wapi huko Jerumani sitani wanze.
Oya mzee, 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 mzee. Naomba uzungumze tu kwenye point bwana, maana nimeshachoka kusikiliza hapa.
Nashukuru sana mzee. Nashukuru sana mzee kwa kunipatia ugeni wako wa ualiko.
Tangazo ya kifoni.
Nimetoka mbali, nimesafiri, nimefika, nilikuja tu kusherehekea hii siku ya leo.
Ala. Mbali mbinguni.
Nashukuru sana mzee. Hivyo basi, mimi pamoja na wenzangu tumeungana wote kwa pamoja ili kuja kumsapoti kijana wetu.
Mchango, mchango. Mchango.
Sasa mzee wangu, kuna hela ambazo zinafika muda si mrefu. Kuna gari nimeziacha hapo, kuna mzigo unapakuliwa. Baada ya hapo kuna hela nitaenda kuzichukua nizilete. Kwa hiyo hakuna tatizo mzee.
Unatangaza, unatoa kiasi gani hapa tujue. Tujue tumefikisha kiasi gani kwenye hili tukio.
Nitakuwa na 500,000, na 500,000 keshi mzee. Na 500,000 keshi.
Asante.
Naomba namba yako ya simu ili niweze kukutumia hapa.
Asante sana. Asante. Nitakupa namba, nitakupa. Mjukuu wangu atakuandikia, atakupa usijali baadaye.
Ya, unipe namba, unipe namba. Lakini mzee, naomba nikwambie kitu kimoja. Huyu kijana wako simwamini sana, hasa zaidi kwenye masomo yake. Inaonekana ni mwizi mwizi mzee.
Huyu anajitahidi huyu.
Ni mwizi sana huyu.
Huyu ananiletea vitu vingine vinatusaidia kwenye maisha tu.
Kwa sababu kuna zile hela ambazo tulikugaia tukitegemea ujenge nyumba kubwa.
Anaiba.
Tumekuja hapo nje mzee, tumeona mazingira sio mazuri sana. Hivyo basi hata hizo hela ambazo tunatoka tuzitoe tuna mashaka nayo kijana
Kweli kweli.
Kweli.
wako.
Kweli.
Sawa sawa.
Kweli.
Huyu wa Jerumani.
Na labda niseme kitu kimoja mzee wangu. Unajua biashara zangu sasa hivi kidogo mipaka imefunguliwa, lockdown imeshuka. Mimi nadhani swala lako lilikuwa nataka inagharimu shilingi ngapi? Yaani shughuli nzima ilikuwa nataka tupate shilingi ngapi ili iweze kufanikisha kijana wetu aweze kupata mwenza?
Alikuja hapa mpiga bajeti, aliniambia milioni ngapi ile? Saba.
Milioni 7.
Saba, milioni 7.
Nadhani milioni 7 mzee wangu si pesa nyingi sana.
7.
Kwa kuwa mwenzangu alishatoa hela kidogo ya kukusapoti, mimi nitakuandikia cheki ya milioni 6.5 ili kusudi uweze kufanikisha jambo lako kwa wepesi zaidi.
Asante, asante sana. Asante sana. Asante. Nakupenda sana.
Na nadhani mzee wangu kitu kimoja, usirudie tena kutoa mke kwa mkopo.
Najifaa. Kama na miela.
Chetu ulimpa mwanamke kwa mkopo, ndio maana anasumbua.
Walipenda, walipenda, walipenda,
Aise bwana mkubwa, bwana mkubwa.
Unamkopesha mke
Huyu jamaa anamvunjia
walipenda,
Chetu.
heshima. Bwana wewe, sikiza nikwambie kitu bwana.
walipenda hata
Usirudie tena mzee wangu.
Chetu. Unasikia mimi nishapiga mpaka tembo mimi.
Angalia wapi upeleke watoto wako wapeleke wapi?
Nakwambia nishakupiga tembo mimi. Mimi nishapiga tembo kofi, tembo yule. Sio tembo msanii Konde Boy, hapana.
Sio unampa mtu mke kwa mkopo.
Tembo mnyama nishampiga kofi mimi.
Kali una hela, kali una hela.
Ala. Nitakupiga mpaka utarudi Ulaya
Hivyo basi mzee, hili jambo tunataka
Mnajua nakubariki.
umechanganyikiwa wewe, utapitishiwa milembe namna gani bwana?
likae vizuri. Tunataka likae vizuri.
Huna adabu.
Pasiwe na tatizo lolote lile kuhusiana na hii sherehe.
Kichwa. Vichwa ka spika.
Sawa, haina shida.
Cheki cheki, andika cheki zako kivyako huko.
Mzee wangu, hii ni cheki ya milioni 6.5.
Mimi ahadi nitakula ahadi tu hapa.
Asante mkwe, asante, asante.
Itakusaidia na
Nataka hela.
Mungu akubariki.
itakufanikisha jambo lako.
Akubariki Mungu.
Lakini mzee,
Akuongezee na wewe asante wafuga stani.
ikifaa zaidi, mimi naweza nikatoa milioni 10 umnyang'anye Chetu mke, uishi naye bora hapa nyumbani, afanye kazi za usafi hapa, amsaidie hapa mdogo wake.
Siwe mambo mengine siwezi.
Chetu anakupa hasara huyu.
Anakupa hasara. Alafu kingine mzee.
Haya, tumuone mchango wake atatoa nini?
Mtakapoamua.
Mchango wake atatoa nini?
Mjukuu wangu, mjukuu wangu. Turi, ngoja tuone Chetu. Chetu zamu yako. Wewe ni wa hapa hapa, inabidi tuone mchango wako wa aina mali.
Ye mzee. Ye.
Chetu.
Ye niambie bwana mzee Mfurifuri, shikamoo.
Ushanisalimia, unataka kuniposa nini?
Wow.
Niambie mchango wako.
Kweli inaonekana na stress sana, na stress sana.
Una hela
Mchango wako, mchango wako.
Asante.
Mchango wako.
Wow. Ni zamu yangu swala kuzungumza.
Mchango wako, mchango. Mchango jamani.
Sasa Sijui ni dili, si dili, sijui.
Mchango.
Wape basi hata buku.
Mchango.
Hii, halo. Hii. Aha, zile bamia zote wameshavuna.
Mzee.
Mchango.
Wameweka kwenye matenga.
Mchango hapo.
Mkulima huyu anashughulikia masuala ya hela
Mzee atakuwa atoe mchango.
Ehe.
huyu.
Kilimo.
Analima huko mboga mboga.
Ehe. Ehe.
Mboga mboga huko analima.
Akili zake zimekaa sasa hivi analima.
Eh.
Analima sana huyu.
Safi sana.
Mzee analima.
Aha.
Alafu kitu kingine mzee, huyu kijana wako huyu.
Sawa, sawa. Nilipokuwa kuna kelele kidogo, samahani kidogo.
Ningependa sana kumchukua, kuna mradi aende kumwezesha China.
Eh.
Mchukue kijana wetu.
Mtaongea, mimi sina neno
Mchukue kijana ili asifanye matukio.
Ehe. Alafu wewe sikiza, kuna swala moja nikuelekeza, usipende kusema vibamia.
Hawezi akawa sawa.
Sema bamia bwana. Mimi nimelima bamia nyingi sana.
Huyu maneno yake mbona anaenda mbali huyu.
Eh.
Huyu sijui kama atarudi huyu.
Aha.
Mjukuu wangu huyu sijui kama atarudi huyu.
Ankali kashasepa huyo.
Huyu sijajua kama atarudi, lakini amelima sana, labda naenda kutafuta hela huyu.
Ankali amesepa. Arudi tena yule.
Hawezi kurudi. Na sidhani kama atarudi kwa sababu kitu kimoja mzee, mimi nilikwambia toka mwanzo.
Hawezi kurudi.
Huyo kijana Chetu ni Chetuka. Hapo kashachetuka tayari.
Ana mambo mengi.
Mambo mengi huyu. Nitampiga faini. Atauza kile kiwanja chake na kibanda. Nitampiga faini. Na nyewe mtalisimamia.
Hivi Chetu ana kiwanja?
Atakuwaomba omba sasa, ana kiwanja kilichompa, nilimgawia kiwanja Magomeni.
Bwana wewe.
Kule Magomeni na mafuriko ni mengi, nikamgawia kiwanja.
Atajijua au mimi aturudi kwangu tena.
Kujenga kashindwa.
Mimi subiri kikao cha mwisho.
Chetu haeleweki. Kuna miradi mingi nilimpa asimamie, hawezi.
Subiri kikao cha mwisho. Subiri kikao cha mwisho.
Bahili sema shida, afu bahili wenyewe anaofanyia Chetu ana madeni.
Na kabila linamsumbua, ni Mpare.
Allah kula.
Mwacheni, mwacheni tu huyu.
Chetu.
Oh.
Mwacheni.
Aha. Sawa, nimeshakwambia. Ila kuna kauli moja, rekebisha kauli yako. Mimi silimi vibamia, mimi nalima bamia bwana. Na shamba la bamia mimi. Eh. Aha. Ndio. Eh. Kichwa wewe. Naongea simu. Da. Hapa nimeingia cha kike mkubwa. Da. Nikajua na akili yangu yote nakuja kwenye sherehe ukweni, kumbe ni masuala ya pesa. Imekula kwao. Huna pesa kwangu mimi, nimekuja na kibegi changu nikajua leo nitapata mguu wa mbuzi mwingine bwana. Kumbe hamna kitu. Baba mkwe umekula kwako hiyo. Mimi nasepa bwana. Siwezi subiri masuala ya namna gani haya bwana. Bora niondoke.
Na mtoto mbadi hapa. Na mchumba mbona utokei mama?